Mi na hakika, mi navyoona kwa mtazamo wangu, kwa sababu huwa napendelea kuangalia wasanii wengi sana, hususa hata hao wanaochipukia, huwa napenda kuangalia sana wote, naona wana kasi, ila ni kupigana kasi yako asipite.
Ehe. Mhm. Mm. Mm. Hivi unajua ugumu wa maisha?
Naujua
Unajua sifa ya maisha?
sifa, naijua, ila sijui kiundani.
Okay, sawa. Wewe upo katika sehemu gani?
Mi niko kwenye sehemu ya kutafuta maisha.
Ugumu haupo wala kwenye sifa haupo.
Ugumu nilishapitia ugumu, ila kwa hivi sasa ugumu siuoni.
Jacqueline, upo katika sehemu gani hapo?
Kwa saa hii niko kwenye kiaje.
Yaani ugumu wa maisha na sifa ya maisha upo wapi hapo? Sawa bwana. Mimi nataka nijue kitu kimoja kwa upande wenu. Najua kabisa kusimamia watu inakuwaga ni shughuli sana, si ndio eh? Pale ambapo unakuwa unawasimamia watu kwa ajili ya kazi inakuwaga ni changamoto kubwa sana. Hivi unaweza vipi kumaintain crew ya watu 20 wakati mnafanya casting?
Mi naweza kwa sababu hayo mambo sijaanzia hapo.
Mhm.
Mi nilienda kwanza kujifunzia sanaa pale Kaole, nimejifunza sanaa, nimeenda pale Chekatu, nimejifunza mazoezi ya sanaa, ndo maana nikajua casting na kumanage watu.
Mhm. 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 Mm. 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 Hivi ni watu gani ambao hebu wataje sasa hivi ambao wanasema sawa ananipaga tabu sana nilikuwa nafanya casting?
Kuna unajua kuna Shuga Nyonyo, mi napenda kumuita hivyo, huwa ananipa shida sana, kwa sababu ni mtu unamwambia kaa hii sehemu, anakwambia mi siwezi, fanya pati hii, mi hiyo siwezi, nataka ya mtu yule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anakupa changamoto.
Mm. Sawa, hebu tu tukapata nafasi ya kutazama moja ya kazi yao ambayo wamewahi kuifanya, alafu then tukirudi hapa tutakuwa tunamaliza maliza na stories zetu ambazo tuko nazo. Tuanze tukapate moja ya kazi yao ambayo wameifanya huko, then tunarudi hapa.
Hivi ni juli. Ah, mapenzi au mateso? Yaani mimi kwa usha mimi naosha vyombo. Maji ikisema mahaba, maji ikisema tu mahaba. Yaani wale ya mateso. Bado yaani sijamaliza kuosha vyombo, unavyojua mimi mke wangu atanipisha deki, bado hata deki basi sijatandika ndani. Ah, kuja nioshe vyombo. Haya ni mateso. Yaani mimi kisa sijasoma. Yaani mke wangu mimi angalia sasa vyombo hivi. Mimi nakwambiaje akija mimi namwambia hivi, vyombo oshe mwenyewe. Haiwezekani mimi kesi kwa mimi bado sijadeki. Bado sijafua. Yaani hapa bado unasubiri chooni. Bado sijatandika. Nakwambia mke wangu leo ataenda, yaani leo namwambia namvimbia, akija hapa namvimbia. Namwambia leo namvimbia, namwambia leo vyombo osha mwenyewe, fua mwenyewe. Katandike na uende. Akija akisema akifokea naambia wewe, mimi nimekuoa sio wewe. Hata kama yeye ana hela. Sasa mimi kwenye nyanyasa hii ndoa ndoano. Ah. Ndio huko bwana manyanyaso.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La. Eh. Eh.
We rudi bwana, mimi nishakuona. Rudi uoshe vyombo bwana. Nishakuona. Rudi hapa bwana.
Ah, mimi kwa nafanya mazoezi.
Ah, endelea kuosha vyombo bwana, acha mambo yako. Unakimbia nini bwana?
Najua mazoezi yenyewe bwana, niko nafanya.
Kwa hiyo mazoezi ya kuosha vyombo ndo mazoezi, au sio?
Hamna, najua nini?
Eh.
Hivi vyombo bwana, mke wangu kaniachia.
Mm.
Mke wangu afoniachia, ana mke wangu mimi atakuja haki ya mama kwa mamangu mwanangu mimi nampiga yule mke wangu.
Mm.
Akija hapa uone rafiki yangu napiga vitasa. Naomba mke wangu nenda kadeki. Naomba mke wangu fagia, mbona kuchafu?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Kati ya wanaume wanaoendeshwa na wanawake zao, wa kwanza ni wewe. Kwa sababu asubuhi asubuhi muda wa kutafuta riziki alafu unaosha vyombo.
Ah, nenda bwana mimi sendeshi bwana. Wewe subiri uone leo. Nampiga vitasa. Na umefagia, anafagia. Deki choni aenda kudeki, wewe subiri.
Acha mambo yako wewe, hayo ni maneno tu.
Wewe nini wewe? Sasa kwambie yule mwanamke akija nampiga, namvuta minywele, namwambia fagia hapa. Mbona mchafu?
Ah, wapi? Mke wako hawezi kumfanya chochote, mimi najua. Yaani muda wa kusaka riziki asubuhi asubuhi wewe unaosha vyombo, si ndio hivyo?
Tupinge. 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 Tupinge.
Ah, hatuwezi, mimi siwezi nikapinga na mpumbavu. Wewe ni mpumbavu, unaosha vyombo asubuhi. Wako mimi namjua.
Tupinge. Tupinge.
Hata tupinge nini?
Nakwambia tupinge. Mimi namvuruga yule bwana nampiga, wewe subiri aje hapo. Shahidi wewe. Ah, tupinge.
Kwa hamna.
Tupinge. Ngoja aje. Nampumua mbele yako.
Poa. Mimi nasubiria na nitashuhudia kabisa hilo game tuone sasa utafanyaje.
Nampiga vitasa. Nakwambiaje?
Ah, wewe uweze kufanya chochote bwana.
A few moments later.
Mimi nakwambiaje? Nampiga, yani nakwambia nampiga. Nakwambia uwanja anafagia na deki anachochone anadeki.
Wewe utamweza mke wako wewe?
Mimi namweza mke wangu.
Unamweza na kati asubuhi tu kakuachia vyombo, je, baadaye akirudi sana nakwambia ufue nguo zake za ndani.
Nilibishia nikamwambia mke wangu sifui, sioshe vyombo. Akasemaje? Wewe osha vyombo. Nikamwambia sioshe. Napiga na.